Service diligently without discrimination or partiality?
Yes. Yes, I'm willing and ready.
Will you be faithful to receive and submit to the authorities thereof?
Yes, by God's grace, I will.
Will you willingly and diligently observe the church constitution and the other policies, resolutions agreed upon you by relevant councils?
Yes, I will.
Sawa. Wazazi, nileteni Salome. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana ni kwa ajili ya kuletewa Salome katika nyumba yako, akiwa ameletwa Bwana na wazazi na mume wake. Baba, kwa ajili ya kuteuliwa na kupakwa mafuta katika ofisi ya uchungaji. Sasa ninampokea kama mchungaji. Mleteni tuleteni. Ninampokea kutoka kwa mikono ya wazazi wake, kutoka kwa mikono ya mume wake Bwana na jamii yake. Na kuanzia sasa Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana huyu akatengwe, akawekwe wakfu kwa ajili ya kazi ya huduma na kazi ya utumishi katika jina la Yesu. Naomba na kutoa shukurani. Amen. Na maswali tu nitauliza baba akaweze kunijibu. Songa tu mbele, Sister Salome. Are you aware that the Lord has called your wife Salome Kuria to ministry?
Yes.
Are you in agreement with her calling?
Yes.
Will you support her ministry?
Exactly.
Will you respect the church members that she will minister to?
Yeah.
Will you give due respect to the council which your wife is a member?
Yes.
Amen. God bless you. Hallelujah. Tushangilie Bwana maana amepatianwa. Mama, wacha nikuulize swali. Mama, uko na uhakika ya kwamba msichana wako ameitwa katika uchungaji? Unaamini? Unakubaliana na mwito ambao uko ndani yake?
Nilikubaliana na yeye aliponiambia.
Amen. Mungu akubariki sana. Na uko tayari kumshika mkono katika huduma na kwamba utasimama pamoja na yeye?
Ni hakika. Kabisa.
Mungu akubariki sana. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, hawa ni wazazi wa mtumishi wako Bwana.
Yes, Father.
Na huyu ni mume wa mke wako, wa mtumishi wako.
Jehovah God.
I pray for this family, oh God.
Yes.
Ninaombea hii jamii Bwana, ya kwamba jinsi ambavyo mafuta yanashuka kwa hii nyumba na jinsi Bwana mafuta yanashuka kwa hii jamii, ya kwamba kuanzia leo Bwana, nuru ya Bwana inaenda kushuka ndani ya hii boma Bwana, ndani ya huu ukoo mfalme, katika jina la Yesu Kristo, na baraka zote ambazo huandamana na uchungaji, baraka zote ambazo huandamana na huduma, my Father, zitashuka kwa hii jamii, zitashuka ndani ya hizi nyumba kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Tumeomba na kutoa shukurani. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana. Mama anaweza keti katika jina la Yesu. Baba tabaki. This is yours. Utasoma hapo, utajaza jina lako, hapo utaweka kama ni wife, sister, ni sawa sawa. Give him the microphone. Yes.
I, David Kuria, do declare this day that I am rightful and legally husband of Salome Wangui Kuria, who Who is before you today for ordination. In the presence of this gathering, I declare my full support of her and the ministry she is being ordained for.
Amen.
I promise to support her when need be. I promise to take care of the family matters even during her absence in the ministry. May God help me.
Amen. Tunaweza pigia our Dad David Kuria makofi. Hiyo makofi inaweza kuwa zaidi ya hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ini yako mama. Your personal commitment.
Yes. I, Salome Wangui Kuria, do appreciate the Council of Pastors of Nakuru East Council for recognizing and approving my calling and minister as a pastor. I now wish to commit myself in fulfilling all requirements as an ordained minister under the Passion for Christ Deliverance Ministry International.
Yes.
I pledge as follows: that I shall submit to the regulation that
Yes. Governs.
governs pastors under the Passion for Christ Deliverance Ministry, that I shall abide with Passion for Christ Ministry International, region and local church policy, that I shall be close to the people I am purposed to serve, that I be an example to the church in conduct and my lifestyle as a wife, mother, and a church leader, that I shall be an example in paying my tithe and financial supporting my church in all ways, that I will be standing with council members even in time of disputes, that I shall support my local church in carrying out church vision and objective in propagating the gospel, that I shall maintain good reputation of the council in which I am a member, that I will give
Yes. Lifestyle. Yes. Yes. Recognition.
recognition to
Teamwork.
teamwork leadership, that I will be instrumental in developing new leader in the church, that I shall be ready to be collected as I collect others, that I shall use the Bible as the main source of authority as I serve God and His people. I pledge to adhere to the above conditions, and I pray that God will help me.
Amen. Shangwe na vigelegele. Tasonga hapa karibu. Rababo zikitiri baganda rababo shanda zalamaganda rababo repasakata riposola baganda zilamanda bagazona mashanda rababozaya seka yadi yakata la mashanda rababozaya. Mchungaji, munisaidie napoenda kumwagia mafuta mazoga dagadaba regadabashanda rababozele bashanda rikayanda rabaganda rababozaya repasakatariba repasaka rababozaya repasaka rabaganda rababozaya shalabaganda rababozaya.
Darabababozaya, Shalamayanda Rabaganda Rababozaya, Shalamayanda Rabaganda Ribababo, Rekaramazia Namashanda Rababozaya, Repasakata Rababo, Repasakarababozia, Shalabaganda, Repasakata Rababo, Repasakarabaganda, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana ni kwa ajili ya neema hii, my God. Asante ni kwa ajili ya nguvu zako, asante ni kwa ajili ya uweza wako Bwana. Asante Baba yangu ni kwa ajili hii ni siku ambayo Bwana ulikuwa umeifanya hata kabla misingi ya dunia kuwekwa, na sasa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo tunayalika mapenzi yako, tunayalika makusudi yako, tunayalika mapenzi yako Bwana, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, shakarabaganda, rekarabaganda rababosaya, rekarabaganda rababosana, rekarabaganda rababosaya. I call the heavens, ninaziita mbingu Bwana, Lord to witness, in the mighty name of Jesus. I call on the heavens, I call on the heavens, I call on the heavens. Rekarabasaya, rekarababashanda, rekarababasaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I am ordained. Sasa Bwana, ninapaka mafuta mtumishi wako Baba Salome Wangui Kuria katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaomba kuanzia sasa nguvu za Bwana, uweza wa Bwana, uwepo wa Bwana ukaweze kuwa juu yake katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kuanzia sasa haya mafuta katika jina la Yesu yakalete tofauti ndani ya hii nyumba, ndani ya hii utumishi, ndani ya hii huduma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shakarabaganda, rekarabaganda rababosaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninawachilia mafuta haya na kuanzia sasa Bwana, malaika wote wa Bwana wanaofanya kazi ndani yangu ninawaachilia juu yake. Ninaomba sasa vipawa na karama zifanyazo kazi juu yangu zikafanye kazi juu yake katika jina la Yesu. Naomba hekima, naomba maarifa katika huduma, katika utumishi, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ufasiri wa neno, ninaomba Bwana Baba mpe hekima katika neno, katika maandiko, katika kuongoza. Baba, kundi ambalo umempatia kuanzia sasa, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I release a new grace. Ninawachilia neema mpya, ninawachilia neema mpya Baba juu yake kuanzia sasa, ninawachilia neema mpya, a fresh grace, a fresh anointing in the name of Jesus. Nawachilia neema mpya Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Baba, ninaomba the grace of influence katika jina la Yesu, the grace, the grace, the grace of influence, the grace of influence in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, ninaomba Bwana neema ya kupendwa na wanadamu, Baba wa mbinguni, na hata na Utatu Mtakatifu, mafuta haya yakampe kupokeleka, yakampe kukubalika in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninaomba kuanzia sasa neema, my God, Baba ya grace ya kwenda international, pale wazazi wake hawakufika Bwana, kupitia mafuta akafike katika jina la Yesu, akubalike katika taifa la Kenya, akubalike Bwana hapa Afrika, akakubalike Bwana hata mataifa ya dunia katika jina la Yesu. I Influence, financial influence, in the name of Jesus. Influence, oh God, influence, oh God, influence my Father, influence my Lord. Shalabakanda rabakanda, shalabakanda rababosaya. In the name of Jesus. Na mahali ambapo umemtuma Bwana, ninaomba ya mafuta yakapokeleke, yakakubalike Bwana, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, the anointing that breaks the yokes, the anointing that fight battles, I release this anointing even over her life in the mighty name of the Father and the Son and the Holy Spirit. I pray and believe in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Na sasa ninakutangazia pale sijawahi fika, utafika katika jina la Yesu. Pale ya madhabahu hayajaingia, utaingia katika jina la Yesu. Natangaza kibali, kibali cha pesa, pesa zikukubali, pesa zikukubali, pesa zikukubali katika jina la Yesu. Thank you, King of Glory. Thank you, Father. Oh, Zagadabashanda, Zagadabayanda Rabababazaya, Reposekeriba, Rimayanda Ramaganda, Rimashanda Rabababazaya, Repoposakalabaganda, Rekarababababa, Rekarababababashanda, Rekarabababazaya, Rekarabababashanda, Rekarabababazaya, Rekarabababashanda. In the name of Jesus. Now I ordain you, Salome. I ordain you now as a pastor of Passion for Christ Deliverance Ministry. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, I pray and believe. Amen. Mtumishi wako Bwana atakapokuwa anasimama na pastor, ninaomba katika jina la Yesu, that special grace, that special grace, Lord, naomba ukaiwachilie juu yake. In Jesus' name, amen. Songe hapa karibu akasaini. Mwonyeshe tu asaini. Anzia hapa. Alafu pia mimi asaini. Shalabaganda babozaya. Zelamayanda ribozegedeba. Robosakatarabaganda. Rekaramashanda rababozaya. Zakaya namashanda ya mazedeba. Zanamashanda zakataribo. Ribozeketerebakadabashanda. Masheregedebazakadabashanda. Mazeketelebakadabashanda. Mafuta mabichi. Takasa ya mavazi Bwana. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Wakati mavazi yatakapokuwa yanatumika kwa ajili ya huduma na utumishi, naomba Bwana, nguvu za Bwana, kibali cha Roho wako Mtakatifu kikadhihirike. In the name of Jesus. Nimepakwa